Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa nyota wa kimataifa kutokea katika nchi ya DR Congo. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anayefahamika kwa jina la Elie Mpanzu. Sote tunafahamu Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine alihusishwa kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba katika dirisha kubwa la usajili, lakini nyota huyu movement yake ya kutoka AS Vita kuja ndani ya klabu ya soka Simba ilishindikana kwa sababu nyota huyu alikuwa amepata ofa kutokea katika klabu ya soka ya KRC Genk ya nchini Ubelgiji, ambapo katika klabu hiyo alikwenda kufanya majaribio na hatimaye kwa upande mwingine nyota huyu majaribio yalikwenda vyema kwa sababu alicheza mechi tatu na kuscore magoli matatu, ambapo kwa upande mwingine sababu za kutokusajiliwa na klabu ya soka ya KRC Genk ni kwamba KRC Genk kuna winga walikuwa wametarajia kumuuza, lakini winga huyo hawakumuuza, kwa hiyo wakashindwa kumsajili nyota Elie Mpanzu. Kwa hiyo Elie Mpanzu akarejea barani Afrika katika nchi ya DR Congo, na mara baada ya kurejea barani Afrika mchezaji huyu alikuwa yupo huru, hakuwa na timu kwa sababu ya kile kinachodaiwa kwamba sajili zote zilikuwa zimefungwa. Sasa hapo siku ya leo mchezaji Elie Mpanzu aliweza kuwasili katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kuja kukamilisha usajili wake wa kujiunga na miamba ya soka ya Simba Sports Club. Na hatimaye kwa upande mwingine, kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeweza kuzipata kutoka wachambuzi wengi ni kwamba Elie Mpanzu amesajiliwa rasmi na klabu ya soka ya Simba, ambapo taarifa inasema hivi: Elie Mpanzu to Simba is near a done deal. Kama ilivyoripotiwa mapema wiki hii, Elie Mpanzu atavaa jezi nyekundu. Tayari makubaliano binafsi yamefikiwa. Simba wametoa dola 200,000 ambazo ni shilingi milioni 544 kama sign fee kwa Mpanzu. Na pia fahamu Elie Mpanzu atakwenda kulipwa dola 10,000 yani shilingi milioni 27 kwa mwezi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mpanzu hakuwa kwenye mipango ya Yanga wala hakufanya mazungumzo na Yanga. Mpanzu anatarajiwa kuitumikia Simba kwenye hatua ya makundi CAF Confederation Cup kama watafanikiwa kuwaondoa Al Ahlytripoli. Ikumbukwe kaka yake Mpanzu alitua nchini mapema wiki hii kuweka mazingira sawa ya mchezaji huyu Elie Mpanzu kuweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo ndio hivyo, dili la Elie Mpanzu limekamilika na mchezaji za ndani kabisa ni kwamba atakwenda kuvaa jezi namba 7 katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na ndiyo maana Joshua Mutale kwa sasa amepewa jezi namba 26. Lakini kupitia meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Ahmed Ali, katika interview ambayo ameweza kuifanya leo siku ya leo katika Crown FM, ameweza kuzungumzia ishu ya Elie Mpanzu kutua ndani ya klabu ya soka Simba, ambapo anasemaje Ahmed Ali? Anasema hivi: wachezaji wa pembeni tuna Edwin Balua, Kibu Dennis, Ladack Chasambi na Joshua Mutale, na siku hizi pembeni kuna mchango mkubwa wa mafanikio ya kupata magoli. Kwa hiyo niseme wazi, wachezaji wanao nafasi ya kuboresha kiwango chao ili mwalimu awe na imani kubwa nao. Kama ikitokea tumemsajili Elie Mpanzu, basi itakuwa jambo zuri, kwa sababu hao vijana wote niliyokutajia bado kwa namna yake wanahitaji uzoefu kwa wakongwe kama Elie Mpanzu, na nimesikia yupo Dar es Salaam. Hapa Ahmed Ally akizungumzia maneno yake anikiza kwamba mchezaji yeye amesikia yupo jijini Dar es Salaam. Lakini habari za ndani ndio hivyo, Elie Mpanzu amefanikiwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club kama mchezaji huru akitokea katika klabu ya soka ya AS Vita Club, ambapo ikumbukwe kwa mujibu wa taarifa zilizoripotiwa ni kwamba Yanga nao waliingilia dili, lakini ndio hivyo, Mpanzu aliweza kuthibitisha kwamba ikitokea kama atashindwa majaribio yake pale katika nchi ya Ubelgiji, basi moja kwa moja klabu ambayo atakuja kuichezea ni Simba Sports Club, ambayo ni klabu kubwa, akiamini kwamba ataweza kuweka mchango wake na kuifanya Simba kuwa bora. Ikumbukwe Simba kwa sasa wanakwenda kucheza mechi ya kombe la shirikisho. Kama wakifanikiwa kuwatoa Al Ahlytripoli, basi kuna uwezekano mkubwa jina la mchezaji Elie Mpanzu likasajiliwa kama mchezaji ambaye Atatumika katika michezo ya kimataifa, kwa sababu ikumbukwe dirisha la usajili kwa zile timu ambazo zitakwenda hatua makundi michuano ya kafu litaweza kufunguliwa. Kwa hiyo kutakuwa na uwezekano wa Simba kuliweka jina la Elie Mpanzu. Na habari za ndani kabisa ni kwamba Elie Mpanzu anatarajia kwenda kutazama mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahlytripoli katika uwanja wa Benjamin Mkapa. E bwana, kama ni mshabiki wa Simba, taarifa hizi za Elie Mpanzu kukamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba, wewe umezipokea ukiwa maeneo gani? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma.